Saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, chanjo ya pili ya kupambana na virusi vya corona yaonyesha mafanikio makubwa, wakati idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi hivyo nchini Marekani ni zaidi ya watu 300,000. Mpaka kati ya Rwanda na DRC ulifungwa tangu katikati ya mwezi Machi kwa hofu ya kusambaa kwa virusi vya corona. Hali ikoje kwa sasa?
Baklia wenye wanatokea Kongo manake habakuye juu ya ile $50, huku kote ya Rwanda inalomba $50 za kufanya test ya COVID.
Na programu ya mazingira ya Umoja wa Mataifa yamtunuku bingwa chipukizi wa utunzaji wa mazingira duniani kwa Afrika kutoka nchini Kenya.
Natunukiwa tuzo la Young Champions of the Earth 2020. Ni tuzo ambayo nimepewa kuhusu ile kazi na juhudi ile ambayo mimi na timu yangu tunafanya kuhusu recycled plastic.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Viongozi wanne wakuu wa bunge la Marekani wanafanya mkutano wa pili katika muda wa masaa machache kujaribu kupata mwelekeo baada ya mkwamo wa miezi kadhaa juu ya fedha zinazohitajika kusaidia baadhi ya shughuli zilizoathirika kufuatia janga la corona nchini humo. Omary Mkambara na taarifa kamili.
Spika wa bunge Nancy Pelosi alimwalika kiongozi wa wengi bungeni Mitch McConnell na viongozi wachache kutoka kila upande kwenye mazungumzo hayo. Mkutano huo ni juhudi za muhimu za kufikia makubaliano pamoja kuhusu fedha ambazo ni dola trilioni 1.4. Rais mteule Joe Biden amesema mpango wa msaada kwa sehemu zilizoathirika zaidi na janga la corona unahitaji kupitishwa kabla yeye kuingia madarakani.
Shirika linaloongoza la misaada ya kiutu ambalo ni kamati ya kimataifa ya uongozi IRC imetoa wito kwa viongozi duniani kushughulikia kwa haraka mizozo duniani au wahatarishe juhudi za awali za kupunguza umaskini, njaa na magonjwa. Rais wa IRC David Miliband amesema mwaka huu utakumbukwa kama mwaka wa misukosuko zaidi katika historia. Orodha ya migogoro inajumuisha migogoro ya muda mrefu nchini Yemen, bara la Afrika na Afghanistan, pamoja na machafuko ya kijamii na kiuchumi katika nchi kama Venezuela. Bunge la Mexico limepitisha sheria ya kudhibiti uwepo wa mashirika ya kigeni nchini humo licha ya wasiwasi wa Marekani kwamba hatua hiyo huenda ikakatiza operesheni za kupambana na dawa za kulevya. Sheria hiyo ambayo tayari imeidhinishwa katika bunge la seneti la Mexico inatarajiwa kutiwa saini na Rais Andres Manuel Lopez Obrador. Sheria hiyo itahitaji afisa yoyote wa serikali kupata ruhusa kutoka kwa jopo la usalama kabla ya kukutana na afisa yoyote wa kigeni. Hatimaye ni kwamba zaidi ya viongozi wa dini 370 kote duniani wametoa wito wa kupigwa marufuku mazungumzo ya kuzuia watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja kupata tiba inayokusudia kubadilisha mwelekeo wa kijinsia zao. Taarifa iliyotiwa saini na wawakilishi wa imani kuu zote ulimwenguni inawasilishwa katika ofisi ya mambo ya kigeni ya Uingereza baadaye hii leo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM nchini Kenya. Huko mkoani Nyanza unatupata kupitia Kaya FM, Abood FM nchini Tanzania na Nile FM huko Uganda. Pia unaweza kutusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, wakati watu waliokufa kwa maambukizi ya COVID-19 katika taifa la Marekani imefikia zaidi ya watu 300,000 kwa mujibu wa chuo kikuu cha John Hopkins. Tayari chanjo ya pili ya kupambana na virusi vya corona inatarajiwa kuanza kutumika hivi karibuni nchini humo, huku kukiwa na uhakika wa asilimia zaidi ya 90 katika kukabiliana na virusi hivyo. Omary Mkambara na maelezo zaidi.
Mamlaka zinaeleza chanjo ya pili aina ya Moderna ni chanjo salama na ina uwezo wa kupambana na COVID-19 kwa ufanisi kwa asilimia 94. Kinachosubiriwa kwa sasa kabla ya kuanza kutumika chanjo hiyo ni ruksa ya mamlaka ya chakula na dawa, na ikiwa itaruhusiwa hivi karibuni itakuwa ni chanjo ya pili kutumika nchini Marekani baada ya Marekani kuanza kutumia chanjo aina ya Pfizer ambayo karibuni dozi milioni 3 imesambazwa nchini kote katika zoezi kubwa zaidi la utoaji chanjo kuwahi kufanyika kwenye taifa hilo.
Uidhinishwaji wa chanjo ya Moderna na wanasayansi wa FDA ulitangazwa hapo jana Jumanne, ikiwa ni siku mbili kabla ya jopo la wanasayansi kukutana kujadili idhini ya dharura ya chanjo hiyo. Mamlaka ya chakula na dawa iliyopita ilitoa taarifa kama hizo juu ya chanjo ya Pfizer kabla ya kupigiwa kura na kuidhinishwa kuanza kutumika. Na shirika la madawa barani Ulaya EMA linatarajiwa kuidhinisha chanjo yake ya kwanza ya COVID-19 mnamo Desemba 23 na hivyo kuweka Umoja wa Ulaya kwenye mkondo wa kuanza kutoa chanjo kama mataifa mengine ya Marekani na Uingereza ambayo yanaendelea kutoa chanjo ya COVID-19. Serikali ya Ujerumani imesema shirika la EMA limekamilisha tathmini ya chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Marekani ya Pfizer pamoja na mshirika wake BioNTech. Waziri wa afya wa Ujerumani Jens Spahn alikiambia kikao cha wanahabari kuwa ana matumaini Umoja wa Ulaya utaidhinisha chanjo hiyo kabla ya sikukuu ya Krismas.
Ni Omary Mkambara. Sasa tuelekee katika mji wa Rubavu magharibi mwa Rwanda. Huu ni mji unaopakana na mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo maisha ya wakazi wa Rubavu yanategemea sana mji wa Goma. Mpaka kati ya nchi hizo mbili ulifungwa tangu katikati ya mwezi Machi kwa sababu ya COVID-19. Swali ni je, wakazi wa Rubavu wanakabiliana vipi na hali ya kuishi bila kwenda Goma? Yves Bucyana alikuwa mjini Rubavu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katikati mwa mji wa Rubavu, sehemu ya maduka.
Nilikuwa napanguza ile gari ya rouge wanipatia sanfra. Nione kama ndakula maragi.
Habarurema Samuel ni mmoja kati ya maelfu ya wakazi wa mji wa Rubavu waliokuwa wanafanyia vibarua au biashara rejareja katika mji wa Goma, DRC, ambao sasa hawawezi kuvuka mpaka.
Nilikuwa naenda rangura ule mumango wa bei chini chini Virunga. Nikaona tena ile mili fra ya huku jo kazi kaendelea bien. Hivi ninakosa njala, mimi nakosa kazi. Bo mimi najipanguzia magari.
Mita chache tu kutoka hapa kuna kituo cha mpaka cha Grande Barriere. Elad Ukishaka anafanya kazi ya taksi hapa mpakani.
Kazi inaenda polepole sana. Pa example, mimi natoka kunyumba 7 asubuhi, sasa hivi saa 1 ya usiku naona mimi nakosa mteja, mimi narudia kunyumba.
Yeye hutegemea hasa raia wa Kongo wanaoingia Rwanda, lakini siku hizi Wakongomani wanaoingia Rwanda ni wachache sana.
Bakilia wenye wanatokea Kongo manake habakuye juu ya ile $50, huku kotea Rwanda inalomba $50 za kufanya test ya COVID. Baseme kama Rwanda inapunguza kati ya ku $10 wala $5 ndio wanaweza kuja.
Mwezi uliopita viongozi wa pande mbili walikubaliana kufungua mipaka ili kurahisishia baadhi ya watu wenye shughuli muhimu, ili mradi wanapima COVID-19 kwa gharama zao. Mama huyu ni mfanyabiashara kutoka Rubavu, hakutaka jina lake litajwe.
Bo babaye nk'abatworohereza, ariko igisabwa kirahenze.
Ndiyo, viongozi waliturahisishia kuvuka na kwenda kufanya biashara zetu Goma, lakini ni kwa gharama ya juu, kwa sababu kwanza tunaombwa kupima iwapo mtu ana virusi vya COVID-19 au la.
Kirahenze, ubuzima ntibwakira, ariko bisaba ko mwishyura amadolari 50,000, 47,200.
Gharama ya kupima ikiwa ni dola 50, inadumu kwa wiki 2 tu, kisha unaombwa kufanya vipimo tena.
Kugira ngo bamenye ko utarwaye cyangwa se urwaye, nuko bagukorera test, noneho urishura ukabona ukajya kwi.
Kwa watu tunaofanya biashara ndogo ndogo ni vigumu sana kupata pesa za vipimo hivyo.
Idadi sasa ya wanaovuka kwenda na kutoka Kongo ni ndogo sana ikilinganishwa na maelfu ya waliokuwa wanavuka mpaka huu kabla ya COVID-19.
Naam, ni taarifa yake Yves Bucyana. Programu ya mazingira ya Umoja wa Mataifa UNEP imemtunuku tuzo mwanadada Nzambi Matee, raia wa Kenya, tuzo ya bingwa chipukizi wa utunzaji wa mazingira wa UNEP wa dunia kwa Afrika. Nzambi ni mwanzilishi wa kampuni ya Gjenge Makers Limited ambayo inatumia plastiki zilizotumika kutengenezea matofali na bidhaa zinginezo. Hapo awali nimezungumza na mshindi huyu kijana, nilitaka kujua kwanza azungumzie tuzo hiyo.
Natunukiwa tuzo la Young Champions of the Earth 2020. Ni tuzo ambayo inapeanwa na UNEP. Nimepewa kuhusu ile kazi na juhudi ile ambayo mimi na timu yangu tunafanya kuhusu ku recycle plastic na hizi machupa na waste packaging za plastic humu Nairobi na tunatengeneza mawe, matofali ya kujenga barabara.
Sasa mradi wako unafanya kazi namna gani
So kwa sasa tunaokota hizo chemecheme za plastiki, hizo takataka za plastiki kutoka sehemu mbili tofauti. Kuna ya kwanza ambayo tunachukua kutoka makampuni, hiyo tunachukua. Alafu tuko na sehemu nyingine ambayo hii takataka ambayo inatumika na inatengenezwa kutoka nyumbani, product yote ambayo iko kwenye packaging. Ukishatupa hiyo plastiki ya kusanywa, yafanywa recycling, na katika hiyo harakati ya kurecycle kuna ile plastiki ambayo inatokezea katika hiyo harakati. Hiyo ndio tunachukua, hiyo ni sehemu ya pili tunachukua ambayo inaitwa post consumer. Kwa hivyo tukichukua hizo
na unarejelea iwe nini sasa ili iwe kifaa gani?
iwe kwa kimombo tunaita pavers. Hizi ni matofali ambayo yanatumiwa kutengeneza barabara.
Ni kwa kiasi gani utatatua tatizo la kuzagaa kwa plastiki mahali ulipo huko Nairobi nchini Kenya?
Huku Nairobi tu kupitia statistic ambayo tuko nayo tuna produce about tani 500 kwa siku ya plastiki, na baadhi yake ni baadhi chache ambayo inatumia ina recycliwa, ingine ambayo inaenda kwa mazingira na ingine inaenda kwa ile dump site. Kwa sasa tumeweza ku recycle tani 20 za plastiki, lakini lengo letu ni tuongeze hiyo nambari hadi tani 50 kwa mwaka ujao. Najua ni kidogo kulingana na ambayo yenye inazalishwa Kenya, lakini pole pole tu, unyo kwa unyo tutaongeza tu bidii.
Shughuli hiyo mbali na kupata faida za kimazingira, unapata faida kweli za mapato kuendesha maisha ya kila siku?
Ndio, hii ni biashara kama ile ingine, na kwa sababu ya hiyo tofali letu ni 30% cheaper than ya concrete, na hiyo tumeifanya kusudi ndio tuweze kufanya the solution not only sustainable lakini pia ikuwe practical.
Ni Nzambi Mate amepata tuzo ya bingwa chipukizi wa utunzaji wa mazingira wa UNEP wa dunia kwa Afrika. Hongera sana Nzambi, na moja kwa moja naelekea viwanjani. Omary Mkambara yu tayari kabisa.
Na moja kwa moja nianze na michezo ya ligi kuu ya nchini England maarufu kama EPL kwa mechi ambazo zilipigwa usiku wa jana. Mbweha Wolverhampton Wanderers waliwachapa Chelsea kwa goli 2-1, magoli ya Wolverhampton yakifungwa na Daniel Podence pamoja na Pedro Neto, huku Mfaransa Olivier Giroud akiwapatia Chelsea goli moja pekee. Man City msimu bado umeendelea kuwa mgumu kwao baada ya sare ya goli 1-1 na West Bromwich Albion. Ilkay Gundogan akiwapatia City goli la kuongoza, lakini Ruben Dias akisawazisha goli hilo kwa West Bromwich kwa maana ya goli la kujifunga kwa sababu ni mchezaji wa klabu ya Man City. Na baada ya sare hiyo, meneja wa West Bromwich Albion Slaven Bilic huenda akatangazwa kutimuliwa leo hii kwenye klabu hiyo kutokana na mwenendo mbovu katika msimu huu, na tayari taarifa zinaeleza kwamba Big Sam anaweza kuwa meneja mpya wenye kwa klabu ya West Bromwich Albion kuweza kwenda kuiokoa. Lakini leo kuna mechi nyingine nyingi za EPL zikitarajiwa kupigwa, ambako wale wanaojikongoja kwenye ligi hiyo Arsenal watakuwa wanacheza na Southampton nyumbani, Leeds United watashuka nyumbani dhidi ya Newcastle, wakati Leicester City akikipiga na Everton. Fulham na Brighton Hove Albion, wakati mechi kali kabisa ni kati ya timu mbili, vijana wa Jurgen Klopp Liverpool watakuwa wanawaalika vijana wa msema hovo Jose Mourinho Tottenham Hotspur. West Ham United watakuwa wanakipiga na Crystal Palace. Hizo ni kwenye EPL pale England siku ya leo. Lakini nikujuze kwenye mchezo wa mpira wa kikapu, nyota wa msimu uliopita kwa maana ya MVP Giannis Antetokounmpo amekubali kusaini mkataba mpya na timu yake ya Milwaukee Bucks na atasalia kwenye klabu hiyo kwa muda wa miaka 5. Giannis amesaini mkataba mnono zaidi kwenye historia ya ligi ya NBA wa dola milioni 228 ambao unamfanya kuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi katika ligi hiyo, na akiwapiku Russell Westbrook kutoka kwenye timu anacheza kwenye timu ya Wizard ambaye analipwa dola milioni 208, wakati Steve Curry kutoka timu ya Washington Wizard kumradhi, kutoka The Warriors anayelipwa dola milioni 201. Hii ni pesa nyingi zaidi katika mpira wa kikapu. Regina, hivi dola milioni 228 ukizihesabu, basi tuachane na hilo basi.
Naam, unataka kunivuruga sio? Asubuhi yote hii.
Haya, na twende kwenye tetesi za usajili ambako tunaambiwa kwamba PSG pamoja na Man City wako kwenye heka heka za kuweza kumwania Lionel Messi, huku rais mtarajiwa wa klabu ya Barcelona Emili akisema atahakikisha anamfanya Messi kuendelea kusalia kwenye miamba hao wa Catalunya. PSG wako tayari kuweka ofa kubwa kwa nyota huyo mwenye miaka 33. Lakini taarifa nyingine inasema kwamba nyota wa klabu ya zamani ya Man City Pablo Zabaleta ambaye kwa sasa anasema kuna taarifa ambazo nimemwambia ameambiwa kwamba nyota huyo wa Barcelona Lionel Messi anatarajia kuondoka kwenye klabu hiyo. Lakini kwa upande wa pili, kama Messi ataondoka kwenye klabu hiyo kuelekea kule PSG, nyota wa timu ya PSG pia Kylian Mbappe huenda akajiunga na machampioni Real Madrid. Naambiwa na fundi mitambo muda sio rafiki bwana, acha mimi niondoke kwa sasa.
Mwenzangu, haya nipo.
Hivi upo? Salama.
Sasa unaniona hapo uniuliza upo? Basi sawa. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na chanjo ya pili ya kupambana na virusi vya corona yaonyesha mafanikio makubwa, wakati idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi hivyo nchini Marekani zaidi ya 300,000. Mpaka kati ya Rwanda na DRC ulifungwa tangu katikati ya mwezi Machi kwa hofu ya kusambaa kwa virusi vya corona. Na vilevile programu ya mazingira ya Umoja wa Mataifa yamtunuku bingwa chipukizi wa utunzaji wa mazingira wa dunia Afrika kutoka nchini Kenya. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Umoja wa Mataifa umearifu kwamba zaidi ya watoto milioni 2 katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia hawapati msaada wa kibinadamu wakati huu ambapo ghasia zinaendelea nchini humo. Licha ya makubaliano yaliyofikiwa na serikali ya Ethiopia, mashirika yanayotoa misaada ya kibinadamu yamelalamikia kwamba yanazuiwa kusafiri kuelekea Tigray ambako majeshi ya nchi hiyo yamekuwa yakipambana na vikosi vya serikali ya jimbo hilo tangu mwanzoni mwa mwezi Novemba. Taarifa ya mhariri wa Afrika Will Rose inawasilishwa na Halima Nyanza.
Shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema haipaswi kucheleweshwa zaidi kwa mahitaji muhimu ya kibinadamu kuwafikia watoto katika jimbo la Tigray. UNICEF inataka ufikishwaji wa mahitaji hayo kufanyika bila masharti yoyote kwa familia zote popote pale zilipo. Wito huu wa UNICEF ni dhahiri unaelekezwa kwa serikali kuu ya Addis Ababa ambayo ilikubali kufanya kazi na mashirika ya misaada ya kibinadamu, lakini wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa hawaruhusiwi kusafiri popote wanapotaka. Wakosoaji wa waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed wanatilia shaka kwamba serikali haitaki dunia ijue kile kinachoendelea katika miji na vijiji vya Tigray katika kipindi cha wiki 6 za mapigano.
Naam, ni taarifa yake Will Rose. Katika waridi wa BBC hivi leo tutamsikiliza Bi Millicent Kagonga akitusimulia changamoto za kuishi na saratani.
Nikiwa na miaka 20 ndio nilianza kuona unyevunyevu. Ilikuwa ngumu kabisa mpaka ndio iliathiri nikatoka katika ndoa yangu.
Labda unaweza kuelezea zaidi?
Unyevunyevu ulikuwa unatoka katika sehemu zangu za siri, na ulikuwa unajua kama mwanamke ameumbwa awe akitoa unyevunyevu maybe mara moja kwa mwezi katika zile siku za wanawake. Lakini yangu ilikuwa inatoka, ilianza kidogo kidogo, baadaye ikaendelea ikaendelea na ikakuwa mingi mpaka hata singeweza sitiri hiyo unyevunyevu. Ulianza ukiwa ya kawaida nyeupe, lakini ilienda kabisa ikafikia mpaka usaa, na ikawa usaa ambayo inanuka vibaya zaidi.
Pengine ile hali ya kunuka ndio ilimfanya mume wako akatoroka?
Ndoa yangu ilivunjika kwa sababu nikitoa wakati wa kuonana, kama ukifanya tendo la ndoa ilikuwa haiwezekani kwa sababu ya unyevunyevu. Sasa hapo ndio ndoa yangu ilivunjikia, lakini ndio ianze kutoka mingi kabisa yenye inanuka, nilikuwa bado kwa ndoa sasa, ndio ilifanya singeweza kukaa. Sasa hiyo mwaka 2015 ndio ilizidi kabisa. Ukiwa na saratani ya mlango wa uzazi, una damu ya mwezi huwa inabadilika, inakuwa kama ile damu yenye umekatwa, haikui kama ile damu light kama ile ya period. Sasa wakati mwaka 2015 ndio nilianza kuona nikivuja damu, na ilikuwa inatoka mingi ikiwa tunaita kwa kizungu clots.
Ikitoka zilikuwa close kubwa kubwa sana mpaka nilikuwa nafikiria ni maini yangu imetoka nje.
Na ulipoelezwa kwamba una saratani ya cervical ama ya njia ya uzazi, ulichukuliaje hali hiyo? Na kwa sasa je, saratani hiyo ilikuisha ama namna gani?
Nilichukulia kama jambo nzito sana, kwa sababu kuna magonjwa mengine unaweza fikiria ni ya majirani ama ni ya matajiri na haiwezi fikia sisi watu maskini. Na kwa sababu saratani yoyote ni kitu silent, na mimi nilingoja hiyo uchungu na vitu nzito nzito zinifanyikie ndio nitoke. Niliona ni kama Mwenyezi Mungu ameniacha, nikaona ni kama ni kiboko, nikaona ni kama ni laana. Nilikufa moyo kabisa kipindi ambacho hata nilitaka kujiua na niue watoto wangu. Kutibiwa saratani ni jambo moja, na pia kusurvive saratani ni jambo lingine.
Ni waridi wa BBC hivi leo. Naam, usafiri ndani ya Kenya wakati huu wa janga la COVID-19 unakabiliwa na vizuizi vingi zaidi katika kuelekea kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka, huku Marekani, taifa lililoathirika zaidi, ikilazimika kuwa na aina tofauti ya usheherekeaji wa sikukuu katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Na mataifa mengi tu duniani, taratibu za kusherehekea sikukuu hizo zimebadilika kwa sababu ya changamoto ya virusi hivyo. Na katika gumzo hivi leo tunaangazia watu wamejipangaje katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Na kulijadili hilo, awali nilizungumza na Mubelwa Bandio kutoka Marekani, Bishop Mingwi akiwa nchini Kenya na Mzee Mwalimu aliyeko mapumzikoni nchini Tanzania.
Venye iko hatuna mipango mingi kwa sababu mimi kama kiongozi niliongea na wale tunahudumu na wao wote congregation, na nikawaambia wasiwe na kutembea sana, kwa sababu ni wakati mgumu sana wa kushida ukitembea, hujui uko namna gani, alafu uende labda nyumbani. Unajua Kiafrika ama Kikenya tunaamini kwenda nyumbani mashambani wakati kuna ile culture ni lazima tuende nyumbani Christmas kwa sababu ni Christmas. So watu wengi wenye naamini ni wale hawataenda nyumbani kwa sababu pia hata economy wise, kifedha, mifuko haina hela, na Christmas ndio utapatanga matatu zinaongeza bei, mambo yote, hata hiyo hizo duka za duka zinaongeza bei. Watu wanakosa kukubali kuna school fees yenye inakuja Januari, na ndiposa unaonaga Januari watu wako na mambo mingi sana kimawazo, lakini wangezuia. So tuna advise watu hata kama ni kusherekea, ni vizuri ujue kuna mambo mengine iko mbele yako mingi, after kusherekea utafanya namna gani.
Sawa sawa, Pastor, subiri hapo hapo nizungumze na Mubelwa Bandio ambaye yuko nchini Marekani kutaka kujua pia hapo alipo yeye maandalizi ya kuelekea mwishoni mwa mwaka, sherehe hizi wao wanajiandaa vipi, Mubelwa?
Sisi unajua, kama ambavyo natambua ni kama vile tuko kwenye kitovu cha haya maambukizi. Kwa hiyo tumekuwa hivi kwa muda kidogo, mambo yamebadilika, lakini kama vile tumeanza kuyazoea. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tutaendelea, hata watu wanaofanya mikutano kama alivyozungumza hapo Pasta, sisi bado tunaendelea na zile ibada za mtandaoni. Kwa hiyo hakutakuwa na mabadiliko sana. Tuhusiki sana katika mikusanyiko kama ambavyo baadhi ya state zimefanya na baadhi ya majimbo. Kwa hiyo tutakuwa katika hali ambayo tumekuwa kwa miezi kadhaa, lakini tofauti sana na miaka iliyopita, kwa sababu hatutakutana ana kwa ana, na hii inawasikitisha wengi, kwa sababu mara nyingi Christmas ama mwisho wa mwaka ni nyakati ambazo watu wanapenda kukutana kama familia, lakini ni kitu ambacho sasa hivi tumeambiwa kwamba mnaweza mkakutana Christmas, baada ya mwaka mpya ukawa huko ICU, au mwendelee kukutana ili kufika mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mweze kukutana ana kwa ana. Kwa hiyo watu wameamua, ama asilimia kubwa ya watu inaonekana wamekubaliana na kutokutana ana kwa ana.
Salia hapo hapo Mubelwa, nitarejea kwako, nielekee kwa Pastor Godfrey. Pastor Godfrey, nafahamu dhahiri kwamba hapo Kenya, katika mji mkuu Nairobi na kwingineko bado virusi vya corona vinasumbua. Sasa maagizo ya maafisa wa afya wanasema watu wapunguze safari kwenda huku na kule kusherehekea sikukuu. Hili nalo linaonekana kuwa ni suala gumu kutekelezeka. Unadhani ni kwa nini? Na je, makanisani huko, misikitini, mnawaambia waumini wenu hatari iliyoko mbele yao?
Tumekuwa tu tukiwafunza venye ukali wa coronavirus huko watu wanakufa, si tu kufikiria ati kwa sababu ya hauna ni kumaanisha hakuna corona. Na mimi naamini si watu wengi wamepimwa.
Na tumeona kuna watu wengine wako na corona lakini symptoms hazionekani, so ako nayo lakini hawezi elezea hayuko nayo. Sasa tunawavunza washirika na society, because we are the Society Act, kuhakikisha society iko sawa. So tumewaambia hata tumesimamisha mpaka kesha yenye inakuwaga ya maana sana. Mi tangu nizaliwe hii sijawahi kosa kwenda hii kesha nikiwa mtu mkubwa, hii ya kuvuka mwaka. Tuliketi na tukaona haifai, na tunajadiliana mpaka na makanisa mengine, kwa sababu tunapenda Kenya. Lazima mambo mengine sasa tuyafanyie nyumbani. Kama ni kukesha, ukeshe nyumbani na mke wako na watoto. Yule hana akeshe peke yake, na siku zinakuja mbeleni tutafurahi wenye tulikuwa tunafurahi. Lakini kwa wakati huu kuna coronavirus, na hii ni kitu imetigiza dunia mzima.
Ni kweli.
Hatuwezi cheza, ni kama kukaa katika shimo la nyoka, na unajua kuna nyoka mkali akikuuma utakuja kuangamia. So tusikubali kurudishwa nyuma kwa sababu ya yale mambo tumezoea, culture zenye tumezoea. Hata kama tumezoea, ni lazima tuangalie hali ya wale watu hapa nyumbani. Hiyo kutembea kutembea sana na matatu na nini,
Sawa.
we don't advise people kufanya hiyo.
Naam, hamwashauri watu kufanya hivyo. Nitarejea kwako Pastor Godfrey. Wacha niende kwa Mubelwa Bandio, nitake kujua kwamba sherehe ndio kama hivyo. Sasa msimu wa sherehe za mwisho wa mwaka, watu wengi kipato kimepungua kutokana na janga la corona. Sasa itakuwaje? Maanake ni kwamba hapo Marekani watu bado wanasafiri huku na kule, watu watasherekea vipi ikiwa uchumi umeyumba vile vile, Mubelwa?
Kwa hiyo hili limekuwa ni baraka na laana kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna suala la kwamba kwa sababu ya kufungwa hivi watu hawalazimiki kusafiri. Kuna zile sherehe ambazo watu ni kama vile wanalazimika kusafiri kwa sababu ni kama imekuwa desturi ya kifamilia ya kuweza kukutana, na watu hawajafanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii serikali kusema kwamba jamani, tusikutane, na wakati mwingine wanakwenda kuonana na wazee kule, na sehemu wanazotoka pia ni sehemu ambazo zinaitwa red zone. Hiyo kidogo imeweza kuleta unafuu kwa namna moja. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu ambao hii imekuwa ni baraka, lakini ukweli mambo ni kwamba kiuchumi hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo kusafiri watu imeonekana kwamba ni changamoto.
Naam, hiyo ni dunia kwa upande mwingine, tunapoangalia maadhimisho ya sherehe za mwisho wa mwaka, namna gani watu hali waliopitia katika janga hili la corona, lakini upi ni ugumu na kipi ni rahisi kutoka mataifa ambayo yalikumbwa na janga la corona kwa mara ya kwanza na ya pili kuja huku barani Afrika kwenye sherehe za mwisho wa mwaka. Na nilizungumza na mzee Mwalimu ili kuweza kujua kwamba anapotoka Uingereza kuja Tanzania hali ilikuwaje. Mzee Mwalimu, tufahamishe umetokea nchi gani na pengine ugumu wa kutoka huko kuja Tanzania ni ngumu kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani, hasa wakati huu wa janga la corona na sherehe za mwisho wa mwaka?
Mimi nimetokea London nchini Uingereza na kusema kweli ni kwamba kuna ugumu nusu kwa nusu, naweza nikasema kuna upande ambao uko mgumu na upande ambao uko mrahisi. Upande ambao ni mgumu ni ule wa kutokea kule, yani kama tunavyojua kwamba kawaida huwa tunafika airport masaa 2 kabla ya safari, lakini sasa hivi imekuwa mara mbili ya vile, kwa hiyo inabidi tufike at least masaa 4 kabla ya safari ili uwe na urahisi zaidi. Kingine kigumu zaidi ambacho nimekiona au nimekiexperience ni tulivyowekwa kwenye nafasi zetu za kukaa. Kitu ambacho nimekiona kigumu zaidi ni kuvaa hizi barakoa kwa muda mrefu. Sasa tumejikuta kwenye ndege tunavaa barakoa kwa muda mrefu sana.
Ni mzee Mwalimu akihitimisha mazungumzo nami vilevile, bila kumsahau Mubelwa wa Bandio pamoja na Bishop Jeffrey Mingwi. Msimamizi wa matangazo ni Omary Mkambara. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Kwenye mitambo yuko Esther Luambano. Mimi ni Regina Mziwanda.